Ikiwa mayit ni katika ahli alfusuq wal fujur, muovu, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atupe istiqama na thabati katika taa, Allahumma amin. Imma iwe ni mtu aliyeshuhudiwa ni mlevi, lakini ulevi haya mtu mjui mwisho atakuisha nini, lakini pengine mtu muntahir, intahar, amejiua. Kujiua maana yake ni kwamba wewe kanywa sumu kajinyonga, ile ndio jambo lake la mwisho. Bali mlevi hujui, inaweza kuwa kalewa, baada ya kulewa tu akaanza astaghfiru, lakini ulevi ukawa bado haujatoka wote. Kawahi huyo, au sio? Huyo kawahi, tariku sala, haswali, kafa. Lakini pengine baada ya kuwa imempita swala baamua inayokuja katubu, atakaanza kuswali, hakuwahi kuja. Sisi tutajua? Hatujui. Dhahiri yetu sisi hatutaki kumhukumu. Sisi hatutaki kumhukumu huyu ni mtu wa motoni, lakini sisi tutaonyesha kutoridhika na nini na yale alikuwa akiyafanya. Sasa tunazungumza, je, inajuzu kwenda kuwapa pole watu wake? Sisi tumeelewana? Kuna mawili, kuna yule maiti mwenyewe, huyu maiti muovu ambaye kwamba sote tukubali huyu dhahiri yake ni uovu. Huyu hatutakiwi kuonyesha yani tumejali sana, kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba astiriwe haki yake ya kuoshwa, ya kuswali na kuzikwa katika makaburi ya Kiislamu. Haianguki jamanini, haianguki. Lakini wasitoke mji mzima waenda mzika tariku sala au mudminul khamr au muntahir li nafsi. Natakiwa watu wachache wanaweza kumudu ile kazi, watu watano sita waende, watu wasome. Ukiwa muovu upewi kima, upewi thamani, lakini haki yake lazima apewe. Tunakuja kwenda kuwapa pole watu wake. Watu wake ni watu wazuri, mbaya alikuwa yeye tu. Nini hukumu? Sheikh anasema la mania min ta'ziyatihim litakhfifi min musibatihim, hakuna ubaya kwenda kuwapa pole kwa ajili ya kupunguza msiba wao, wa taalifi qulubihim, lakini na kuwarudisha na kuwapa moyo, kuwa pamoja nao, min ghairi idhhari ridhan anhu au an fi'li, iwe mbali na kuonyesha kwamba mmeridhia matendo ya yule marehemu, kwamba mmemridhia au mmeridhia matendo yake. Kwa hiyo mkienda pale mwampa pole yule ambaye kwamba kafiriwa, maana mwisho yote, kama ni mama mtu, kama ni baba mtu, yule bado ni mwanaye, ana uchungu fulani, alikuwa na matumaini pengine ataongoka, na alikuwa akipambana, na kama alikuwa amekosa hili, alikuwa na hili lingine, pengine ndio alikuwa au wengine wana matatizo hayo, lakini ndio utakuta anamwangalia babake hasa, ana matatizo hayo, lakini ndio amwangalia babake, anamwangalia mamake. Bila shaka lazima atafanyaje? Atahuzunika, ataathirika na msiba. Mwisho wote ni familia yake, ndugu zake, pengine ndio anayewaangalia sana, ndio anayewaangalia, wameathirika, lazima ataathirika. Kwa hiyo kwenda kuwapa taazia bila kujali au kuonyesha kuridhika naye yule au matendo yake, basi wale kuwapa pole hakuna ubaya.